Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina ninaitwa Hamisi Juma Bwata, ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha Al-Faruq Dar es Salaam chini ya taasisi ya Direct Aid Society kwa hapa Tanzania. Makao makuu ya Tanzania ipo Tabata Muslim, na programu hii ni programu ya kugawa sadaka ya futari kwa waumini wanaohitaji ambao wako ndani ya mfungo huo na wanaolazimika kufanya hivyo. Ni futari ambayo imetolewa na kudhaminiwa na ndugu zetu ubalozi wa kutoka nchini Kuwait hapa Tanzania, ambao wamewakabidhi taasisi ya Direct Aid Society isimamie zoezi hili la ugawaji. Hii ndio programu ambayo inaendelea kwa sasa.
Kuna wanufaika wangapi na zoezi lenyewe limeendeleaje?
Tunashukuru alhamdulillah, wanufaika ni 2625 ambao wanamaanisha kwamba kila package moja ina wanufaika watano, na zoezi linaendelea vizuri. Tunashukuru wanufaika wamejitokeza, wapo walemavu wa viungo mbalimbali vya mwili na wapo ambao ni watu wazima wasiojiweza, kuna wajane. Wote hao wameingia katika orodha ya wanufaika na wamefurahi vizuri kwa kupata sadaka yao hii kutoka kwa ndugu zao. Kikubwa zaidi tu kwa niaba ya wanufaika ni kuchukua fursa hii kuwaombea ndugu zetu balozi wa Kuwait, wa Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na awape imani zaidi na uwezo waweze kusaidia watu wasiojiweza na misaada mingine mbalimbali ukiachana na hii ya iftari.
Asante sana.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Kwa jina mimi naitwa Kasimu Idi Mandia, natokea Ilala, ni kiongozi wa watu wenye ulemavu pale Machinga Complex. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa shukrani ya kupata futari hii na daku. Maana mimi nasema ni futari na daku kwa sababu nitaitumia katika kufuturu na nitaitumia kwenye daku. Kwa hiyo nikafanya kujumlisha kwamba ninaita futari na daku kwa sababu nitavitumia vyote viwili. Na pia napenda kumshukuru mkurugenzi wa Muslim Agency Direct.
Direct Aid Society.
Napenda kumshukuru kwa sababu gani? Bwana huyu kila mwaka anatujali sisi watu wenye ulemavu. Sisi watu wenye ulemavu tupo wengi sana zaidi, na tupo zaidi kama 300 na kitu Waislamu ambao tunafunga na kufanya ibada ya swala tano. Lakini japokuwa amesema kidogo, kama hana watu wengine hawatopatikana wote hao 300, lakini kidogo bora kidogo kuliko kukosa kabisa. Hao ambao tumepata sisi hapa hatuna budi kumshukuru huyu mkurugenzi kwa sababu anatujali. Kijana huyu mimi naita kijana kutokana yeye na mimi umri wangu mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo. Lakini ana upendo na watu wenye ulemavu, anawajali. Kila mwaka ametupa, haikosi safari hii ni ya tano zaidi. Anatusaidia. Aishawahi kutuletea paka pale Machinga Complex na akatugawia pale pale. Na sasa hivi akafanya utaratibu wa kutuleta na hapa hapa katika ofisi yake. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia hiki alichokuwa nacho. Na pia napenda kushukuru uongozi ulioko Muslim Agency kwa sababu viongozi wamekuwa waadilifu, wamekaa chini, wamechunguza wa sehemu za aina mbalimbali wanatakiwa wapeleke, lakini wakawajali watu walioko Karume, Ilala, Machinga Complex na hususan watu wenye ulemavu, na wakatuita tukaja, na hapa sasa hivi ndio tumepata riziki hii. Kwa hiyo riziki hii tutaitumia kama jinsi nilivyotangulia mwanzo, sisi na familia zetu. Asilimia kubwa au asilimia 99 ya watu wenye ulemavu si kwamba tu tuna watoto wetu, tuna wake zetu, wengine tuna masna, yani wanawake wawili wawili, lakini ukifika unapiga pasu kwa sababu si uadilifu. Kama ni kilo 5 za mchele pale, basi utapeleka 2.5 huku 2.5. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru katika hilo. Familia zetu zitafarijika kwa leo na kesho kutwa mpaka kitakapoisha. Wala huala mulimuladi ilaihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa mimi Mzee Omar Abdallah Kinukile, kazi wa Tandale. Nachotoa shukrani kwa East Africa Muslim hii kwa msaada wao mkubwa waliotusaidia katika Ramadhani hii pamoja na zaidi ya Ramadhani, kwa sababu iwezi kukala Ramadhani ikaisha na vibabaki. Kwa tutaendelea kwa tutaja, tunawashukuru kwa wema waliotufikiria walemavu sisi wa macho na kutupa sadaka hii. Tunawaombea Allah wajalie wafanye hivi na mwaka mwingine na mwingine tena tukiwa hai na sisi tupate kushirika. Nashukuru alhamdulillah.
Unawaambiaje ubalozi wa Kuwait Tanzania ambao ndo wafadhili wa futari?
Ubalozi wa Kuwait tunawatakia kila laheri na tunatoa shukrani kwa kutufikiria kwanza mpaka kufikia kutuletea mzigo huu, na sisi tunawashukuru alhamdulillah. Waendelee kuwa nasi pamoja kwa miaka ijayo ya mbele. Allah wajalie kila laheri, wawe salama na mambo yao yaende vizuri, na sisi tunaomba amani itawale kwao pamoja na sisi. Tunawashukuru Kuwait Embassy alhamdulillah rabbil alamin kwa msaada wao huu.
Shukrani.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Agnes Mshinzogera,
Umetokea wapi?
Kinondoni.
Unazungumziaje zoezi la ugawaji wa futari wa leo?
Tunashukuru kwa msaada ambao wametupatia wenzetu. Mungu awabariki sana.
Unafahamu kwamba zawadi hii imetoka katika ubalozi wa Kuwait kwa kupitia taasisi yao ya wakfu na ametoa sadaka kwa ajili ya wanufaika zaidi ya 2000. Unasemaje kuhusu hili?
Nafahamu.
Unawaambia nini watu au wenzetu wa Kuwait?
Ninachowaambia wasichoke, kwa sababu kwa kuwa huu ni mwaka ambao wamejitolea, waendelee kutoa zaidi na zaidi. Mungu atawabariki.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanzania we! Bado Tanzania we! Karibuni sana Al Farouk Center, Direct Aid Society. Today we are welcoming our dear brothers and sisters here to deliver the basket of Ramadan. This basket of Ramadan is funded by the Embassy of Kuwait. We thank all the donors for their donation. As you can see here, we have this basket of Ramadan. It consists of kg of rice. We have also 5 kg of ngano, 5 kg of sukar, and also we have liter tatu mafuta. So we would like to thank the donors for their donation, and we pray to Tanzania and to people of Tanzania all the best. Thank you so much. Karibuni tena. Asante sana.